Yangu yote hata nimekuwa roho hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme mwamba uliopasuka, nijifiche ndani ya
19, nyimbo za wokovu. Mungu tu
na moja usi
Roho yako Takatifu, tunaomba
ifu kwa imani
umutume hapa kwetu.
Mungu wetu, Mungu wetu, Bariki. Tutamwimbia Mungu kwa furaha mjina la Yesu Kristo. Kamata 281, 281 in Swahili. Yote ninayo niliyapokea. Yote ninayo niliyapokea kwa wema wake unaoenea. Anguko letu namutegemea, aliniokoa kwa neema. Haleluya, niliyekuwa nimetoroka kwa pendo lake kweli Yesu yu mwema.
Quel repos céleste, Jésus d'être à toi. À toi pour la mort et la vie. Dans le jour mauvais, de chanter avec foi, tout est bien, ma paix est infinie. Quel repos, quel repos, quel repos, quel repos, quel repos, quel céleste repos. Quel repos céleste, mon fardeau n'est plus livré par le sang du calvaire. Tous mes ennemis, Jésus les a vaincus. Gloire et louange à Dieu, notre Père. Quel repos, repos, quel repos, quel repos, quel repos, quel céleste repos. Quel repos céleste, tu conduis mes pas, tu me combles de tes richesses dans ton grand amour. Chaque jour, tu sauras déployer envers moi tes tendresses. Quel repos, quel repos, quel repos, quel repos, quel repos, quel céleste repos. Quel repos céleste quand enfin, Seigneur, auprès de toi j'aurai ma place. Après les travaux, les combats, la douleur, à jamais je pourrai voir ta face. Quel repos, quel repos, quel repos, quel repos, quel céleste repos.
Bwana Mungu awabariki nyote mjina Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ni nyimbo mzuri sana natuambia juu ya pumziko ya baba yetu. Amen.
Amen.
Ni pumziko mzuri wakati mtu anashafika mwa ile pumziko, anapumzika kuma kazi zote za mwili.
Mm.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaanza ibada yetu mjina Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Wapendwa wenyewe waliwasalimia, siwezi wataa majina, ni wa mingi sana. Mpokee mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Tunashukuru Mungu tena kuonekana tena hapa tena. Jina lake libarikiwe.
Mm.
Amen.
Ni neema tu njoo tunapumua. Sawa, mingi walitoweka. Amen. Jinsi na nyinyi mnavijua, marehemu naye haiko tena. Me Mungu amependezwa tena asiye tuonekane, Mungu wenyewe wanaishi.
Mm.
Na Biblia inasema kila mwenye pumua amsifu Bwana.
Mm.
Na ndio tumetoka sikia waimbaji na nyimbo kumtukuza Bwana. Amen. Tunamshukuru sana.
Amen.
Mbele ya kuanza cha basi tuombe ili tukaribishe Mungu na kutulinda. Tunakushukuru Baba kwa mwema.
Mm.
Asante kwa kuwa umependeza tena tuonekane tena saa hii ni kusikia neno lako. Tumemaliza kutolea moya kumi na sadaka, tumeweza kuimbia na vingine na vingine. Sasa Baba tunachunga wewe utuambie neno lako Baba.
Amen.
Uje basi ukatuzungumzie na mimi unizungumzie, sie wote tuzungumzie.
Amen.
Baba, mimi kama chombo nitoweke, wewe uendelee kutuzungumzia Seigneur.
Amen.
Uanze nasi, malize nasi, ukumbuke wenyewe wakukuya na wenyewe walikuwa na nia ya kukuya nao wakumbuke Seigneur. Wenyewe wanakumbwa na makazi nao waje msaada, ili siku nyingine Baba nao wakuye na kusikia neno lako.
Mm.
Anza nasi Baba na umalize nasi chini ya damu jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu abariki mjina Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tutahubiriwa Mswahili tu juu mpendo asikie mzuri. Me Mungu anaweza yote.
Amen.
Amen. Kusema tutahubiriwa Mswahili tu, bo kama benye basikie Kiswahili bien, tutaweza pima tunashanje mu anglais. Amen. Tutashimama ili tusome neno la kiingilio ya leo. Tutaenda Mathayo sura 6 14 na 15. Matthew 6 chapter 6 14 to 15. Tushaombea neno. Tusome Yesu Kristo.
Mm.
Kwa sababu kama ninyi mnasamehe watu makosa yao, Baba yenu ya mbinguni atawasamehe ninyi vile vile.
Amen.
Lakini kama ninyi hamusamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu vile vile. Amen. Tutaikala. Amen. Kichwa ya maneno ya niliita The Power of Forgiveness ama La Puissance du Pardon.
Mm.
Amen. Mungu atusaidie sana. Acha nisome hii nani mahubiri ya mtumishi wa Mungu yenye balihubiri hapa mercredi soir. Mtumishi wa Mungu bali ilikuwa mu le 2 avril 1990. 1990. Sasa bali retransmet jana nani le mercredi. Ilikuwa la nouvelle naissance et le baptême du Saint-Esprit. Acha nisome ku page 5 tu. 5. Si quelqu'un croit bibliquement et accepte Jésus-Christ comme son sauveur personnel, kama mtu anaamini kibiblia na anaitika Mungu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake na anafanya experience ama mazoezi ya kusamehewa zambi zake, alors il naît de nouveau pour une expérience vivante. Ni kusema anazaliwa upya kwa matumaini yenye ni hai,
Amen.
ile haifanyake doute. Mungu atusaidie sana. Akanjoke nimetire pale tu. Kile niko napenda niwakumbushe juu ya msamaha wa zambi, eh? Ni kusema mwenye ana celui Si quelqu'un croit bibliquement et accepte Jésus-Christ comme son sauveur personnel et fait l'expérience du pardon de ses péchés, alors il naît de nouveau pour une expérience vivante. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa si hapa tuko nazungumzia juu ya nguvu ya kusamehe. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Hapa Mungu anatuambia, anatuelezea, kwa sababu kama ninyi mnasamehe watu makosa yao, Baba yenu ya mbinguni atawasamehe ninyi vile vile.
Amen.
Amen. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Mungu alijuaka jinsi tutakuwa hii maisha, jinsi tutakuwa na watu beba tatukoseaka, bengine vraiment na kukosa kama ni nini. Mungu anatuambia kama hatusamehe makosa yao, Mwenyewe alikukosea. Iba mingi wewe anatukosea wapendwa. Itaweza kuwa bibi yako, itaweza kuwa mtoto yako, rafiki yako, ba collègue, donc en général Mungu atuwezeshe sana. Ase kama hatusamee makosa yao, Baba ya mbinguni, kwa sababu kama ninyi mnasamehe ku 14, kama tunawasamehe ni kusema wale wote, Tukiwasamehe makosa yao, Baba ya mbinguni na si atatusamehe.
Amen. Amen.
Amen. Kama hapa Kenza anasema, lakini kama ninyi hamwasamehe makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Donc hapo Mungu anatulomba kuweza kusamehe benye balitukosea.
Mm.
Kusema kama hauwezi kusamehe mwenye alikukosea, na Mungu naye hata kusamehe. Ni kusema tu kama tunaenda kuomba ama unaenda kusijua kunini bana bitaka unafanya salon, ni salon tu ya maombi. Unaenda kulala usiku, unaenda kuomba, me hauyasamehe mwenzako, ndugu yako, dadako, basi Mungu naye hata kusamehe. Jogi Mungu anatuambia, iko anatuambia hapa. Sasa tuko na lomba Mungu atuwezeshe, atupatie ile nguvu ya kusamehe benye wenyewe balitukosea yenye kuku nani ya 14, 6 14, hii 14. Kwa sababu kama ninyi mnasamehe watu makosa yao, ni kusema tunawasamehe yeye balitukosea. Huyu ni Mungu jana tuambia, Baba yenu ya mbinguni atawasamehe ninyi vile vile.
Amen.
Amen. Hapa donc ni inventaire ya kila mtu ajiulize, je, mimi ninasamehe wewe walikosea? Ni ba mingi wataweza kukosea muhali yote, hali ya aina yote ya maisha. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Amen. Sasa kama tubasamehe na Mungu naye wa mbinguni juu anaona vyote, anaona maisha yetu tunaishi, mwali tuumba, naye hata tusamehe makosa yetu. Amen. Nikujua kwamba huyu Mungu wetu haiko grand pere, ni Mungu, ni mwenye alituumba na hii neno yake inalomba tuishi.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hapa tukaenda mu Mark 9:42 51, utakutana tu ni vile tu juu ya usamaha, usamehe. Donc tunapasha kusamehe benye balitukosea ili na Mungu wa mbinguni naye vile vile awezi kutusamehe.
Amen.
Mark 9. Mark 9. Mark 9 42 51. Marko 9 42 51. Mshabafika?
Mm.
Naye anayekualisha mmoja wa wadogo hawa wenye imani ndani yangu, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa katika bahari.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama mkono wako ukikukosesha wewe ukate, ni afadhali kuingia katika uzima mwenye kilema kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda katika Gehena, katika moto usiozimika. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Donc hatupashe kualisha watu, na kama inafikia mulombe msamaha.
Mm. Amen.
Juu Mungu anatuonesha nani Pierre ndiye alikuwa analomba, iko nasema ndugu yangu atanikosea mara ngapi ili niweze kumsamehe?
Mm.
Acha niwapatie nani. Twende mu naweza ni mu Matthieu 18. Okay, Matthieu 18 nimepapita deja. Matthieu 18 14.
Na kama ndugu yako akikosea kwenda umuonyeshe. Mathayo 18:15. Na kama ndugu yako akikosea kwenda umuonyeshe kosa lake wewe naye peke yenu. Kama akikusikia umepata ndugu yako, lakini kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya washuhuda wawili au watu kila neno lisimamiwe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hapa kuvende sasa njo Petro akisema no, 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 hivi inanipita kabisa, hivi siwezi siwezea kabisa. Kuvende. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hapa ilimupita kabisa. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Hata mara saba. Unasikia? Yeye anatia mara saba. Mungu anasikia ginzi ku 22, kama mko ku Matthew 18:21 mnafika ku 22. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, lakini hata 70 mara saba. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Donc hakuna wa kujitetea hapa ama wa kukamata hisia zake juu azitie ndani ya neno. Tunapasha isikia neno la Mungu ginzi linasema. Ni kusema kama mtu anajitia vyake, ni kusema ile saa ya kunyakuliwa vraiment itakuwaka ni trop tard kwake. Juu kama ishi neno la Mungu usi kabisa usijiatendre kunyakuliwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huko mtumishi wa Mungu anasema juu ya ile. Okay. Anasema juu ya kupatia mwenzako mkono, eh? Me juko wenyewe wanafanyia effort, eh? Juu ya kupatia mkono akusalimie. Anasema hivi, je serai un hypocrite si je vous ni mwa ile prédication bali le transmettre hapa mercredi. Mimi nikamata PDF. Anasema je serai un hypocrite. Anasema nitakuwa hypocrite kabisa, nitakuwa hypocrite, nitakuwa mtu wa kigeugeu kama ninakureproche, kama ninakupatia mkono ama ninajiuliza mimi mwenyewe kama ninapenda kujiforce kukupatia mkono, eh? Juu kukuforce, juu kukusalimia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ase, est-ce que je dois me forcer, dois-je me faire violence pour serrer la main ou à un frère ou à une sœur? Ou alors est-ce que la chose est simplement là, cette communion vivante, amour profond, Dieu répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Donc, hawezi fanya effort juu salimie mwenzako. Ni kusema kwanza upendo wa Mungu inamiminwa ndani ya mioyo yetu. Wewe hautafanya effort, utasikia tu iko automatique juu upatie mwenzako mkono.
Amen.
Ni kusema huko wengine wewe wanafanyia effort, eh? Kama ndugu yako alikukosea unakutana kabisa hautampatia hata na mkono. Mimi kama ni upendo ya Mungu iko ndani yako, utampatia mkono, eh? Na vitu vinaenda bien. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen, amen. Hapa iko nasema juu ya upendo wa kiungu. Anasema hivi. Je crois que frère Wilbert qui l'a exprimé ici. Ninaamini frère Wilbert mwenyewe alisema hapa namna gani utezi penda Mungu kama namna gani utezi unapenda Mungu na hatupendane? Hatupendane wa mwako wengine. Na unasema Mungu nakupenda. Donc haupashi kusema vile. Unasema Mungu nakupenda, mimi unaona mwenzako, eh? Unamkataa, unakataa kumpenda. Mtumishi wa Mungu anasema hapana. Anasema notre relation à Dieu est mesurée les uns par rapport aux autres, que nous voulions l'admettre ou non. Alors Dieu nous donne une telle nature, un tel amour que nous ne puissions plus dire mal d'un frère ou d'une sœur. Nasikia? Donc ile upendo inamimina ndani yetu juu kufikia kumezile yenye hauwezi sema vibaya vya ndugu yako na dada yako. Nasikia? Na ni ile upendo yenye ndugu yako na dada yako atakukosea, nao unamsamehe. Mungu atusaidie sana. C'est vrai tuko maisha, mais Mungu neno lake tu linadumu milele. Anasema vitu vyote vitapita, vyote kabisa. Mais neno lake, hii neno yake sherti idumu milele.
Yinza alisema mwanadamu ambaye alizaliwa na mwanamke iko na siku chache zile zinala tabu. Mfransa ndio wanapasema bien assez sans cesse agité, hein? Donc yeye haiko sawa. Mungu atusaidie sana. Ule mtu ase njo Mungu natilia regard ule mtu njo naonea ule. Mungu atuwezeshe sana. Nikusema tuko kama maua. Neno la Mungu inadumu milele. Mungu atuwezeshe sana. Nikusema kwa kusamehe ni kutoka kwa Mungu. Kama utasamehe mwenzako, Mungu naye hata kusamehe. Kwanza unapasha ona kama ushaonja wokovu. Kama ushaonja wokovu na ushalomba msamaha, Mungu anakusamehe, hawezi kosa kusamehe mwenzako.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Na ni juu tu shetani anapenda tuchezesha, lakini tukishimama kwa neno la Mungu, tunalimedite usiku na mchana, tukiona je Mungu anasema vraiment hata tuchezesha tena.
Amen.
Tutakuwa tunaona aha, Mungu anasema tusamehe. Na wewe unasema okay, ninasamehe. Juu kusamehe ni ule mtu mweko ndani ni Yesu, eh? Wewe mwenyewe haujiwezea. Eh? Amen.
Amen.
Imagine bibi yako mwana ukosea, mnaishi pamoja. Unasema huyu mtu vraiment, eh? Me, inaomba Mungu akue ndani, ama ni mama yako mnaishi pamoja ama nani? Inaomba Mungu akue ndani yako juu aweze kusaidia kusamehe. Wewe mwenyewe hautajiwezea.
Amen.
Nja sogi kwa Biblia kuko nani nyimbo yenyewe waliimbaka bila wewe siwezi wezi.
Amen.
Donc Mungu atuwezeshe. Sasa na hii nyimbo imesemeka hapa, ile pumziko repos ni juu wenyewe kwa wenyewe waone sikie. Ni pumziko ya bia wakati unaipata vraiment unaisikia unaishi maisha yenyewe mengine. Donc huko kudunia mimi unaishi maisha ya raha.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ni maisha yenyewe vraiment ukishaifika ndani, alala, utakuwa mtu wa furaha tu. Mungu atusaidie. Hata majaribu kuye ginzi nyimbo moja inasema, sema Kristo wa kweli anasimama. Kristo wa kweli ni kwa Yesu. Hata majaribu ikifika anasimama. Siku ya hukumu nako atasimama.
Amen.
Ndio tena inasema shabaha ya Ukristo wangu ni juu ya nini? Ni juu niwalete watu kwa Kristo. Amen.
Amen.
Tena inaongeza nasema natumaini kuingia katika mji wa raha, nione Paulo na wengine walioishi Ukristo wa kweli. Donc unaona ile Ukristo. Yeye iko na tumaini aone wale wengine baliishi Ukristo wa kweli. Ni kusema na sisi Ukristo wa kweli ni nini?
Amen.
Inalomba tuione maandiko.
Mm.
Tukienda tukisamehe, vraiment na Mungu amekwisha kutusamehe. Kama wewe aweza kusamehe, vraiment ulombe Mungu akusaidie hii asubuhi ya leo. Ava tutoke hapa, umulombe Mungu niwezeshe nipatie kuweza kusamehe. Tusikie kizi mtumishi wa Mungu anasema tu ile brochure kule kumwisho kwenye Yoshua. Unajua mkitabu cha Agano la Kale, wakati kila kabila ya wana wa Israeli ilikuwa napata parti, bale wenyewe wanapata kwanza parti, walikuwa wanaenda wanasaidia wengine wenyewe hawapata parti. Amen. Sasa tusikie mtumishi wa Mungu Frank anapata tafsiria sasa. Anapatafsiria anaonesha mwe hali yetu. Anasema, nous trouvons comme dans Josué, sasa tunaona gizi Joshua là où des tribus et demi avaient déjà pris possession du pays. Donc kwenye ile makabila, mwa ile makabila 12, kama kabila ngapi zishapata possession yao, anaendelea kufasiria, vous marcherez en tête jusqu'à ce que tous vos frères aient pris possession du pays et ensuite vous pourrez entrer dans le pays. Donc anaonesha kwamba mnapasha tembea na nyie nabo, eh? Mnawasaidia kupigana jusqu'à ce que nabo banapata parti. Sasa mtaelewa vile inamaanisha. Amen. Alors que personne ne se complaise en lui. Asa kusikuwe mtu hata nani ndani yake, ata complaise, ata complain ndani yake. Mais que celui qui possède déjà le pays, ase mwenye déjà iko na pays, mwenye iko nafasi yake muishi, et qui en jouit des fruits, na mwenye iko na furahia ile matunda, se mette en tête de ses frères et combattre dans le combat de la foi. Ule mwenye iko na jouir mafruit naye atie mwakili yake na piganie na bandugu yake pia muimani Jusqu'à ce qu'il trouve tout les repos en Dieu, jusqu'à ce qu'il prenne tout possession du pays et puisse jouir et manifester les fruits merveilleux. Que son nom merveilleux et saint soit loué. Nasikia? Donc usiji wewe mwenyewe ushafika déjà, wewe mshaweza kusamehe, eh? Wewe mwenyewe vraiment iko facile kusamehe mwenzako wakati anakukosea unamsamehe kuroho. Vraiment uko na ile ni matunda déjà yuko na furahia, eh? Mais na wewe uendelee kukumbuka ndugu zako, eh? Uendelee kukumbuka dada zako na ndugu zako nao wenyewe hawaweza kusamehe, eh? Nao Mungu wakumbuke.
Amen.
Ile ni tipu moja hivi ya Maagano la Kale. Na Maagano la Kale nao kama mwasha pata parti alikuwa anaenda saidia na wengine mpaka naye nao wapate parti.
Mm.
Na sie sasa kama ushapata ile tunda Roho Mtakatifu, usipende tu weye, no, weye ombea na wale wenyewe wapata.
Amen.
Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Hapa naendelea kutuambia Kwa hivi ufalme wa mbinguni unafananishwa na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu pamoja na watumwa wake. Hapa ni Mathayo 18 23. Na wakati alipoanza kuhesabu, wakaleta kwake mmoja aliyekuwa na deni. Hapa ni wenyewe walikuwa na deni, eh? Mkisoma pale ni mwenyewe alikuwa na deni, kwa mwenyewe utakutana alikuwa na deni ya mkubwa, mwingine ya mfupi. Sasa ule mwana alikuwa na deni ya mingi, bakakuwa mlipishi. Aketombe, akipiga magoti anasema vraiment sina, wewe ukipenda nibebe mie na familia yangu yote, vraiment tukue batumishi yako. Nasikia? Na bakimsamehe. Bakimsamehe. Si bamemsamehe naye kumbe kwa mwenyewe yuko na kadeni kake. Ha, kumbe Mungu anaonaka.
Ndiyo.
Mungu atezi kusamehe na wewe naomba usamehe.
Amen.
So huyu wakati wanamaliza msamehe, mbona anaenda? Anakutana na mwingine mwenye na deni yake. Ah, nilipe, nilipe. Ule naye anasema ni vraiment nisamehe ndakulipa. No, no, no. Nilipe. Orki hakujua kiba alimsamehe.
Mm.
Ndio kumbe wengine wako namwangalia. Wengine wako namwangalia, ndio wakaenda ambia ule mwingine. Ona ulisamehe ule mwenzako. Ona biana atendea ule mwenye alikuwa na deni yake. Wakati walienda mwambia vraiment vikimuhuzunisha sana. Koma tu ndezi kwa mimi nikusamehe vya mingi. Me huyu watu dogo nakosa kumsamehe. Acha tusome kutarande. Halafu bwana wake akamuita akamwambia, wewe mtumwa mbaya, eh? Anamwambia mbaya kabisa. Nilikusamehe deni ile yote kwa sababu ulinisihi. Oh. Alimusa ni kideni cha kabambi. Unajua wakati mwenyewe anasamehe sana naye anapendaka sana.
Mm.
Nawe haikukupasa uhurumie mtumishi mwenzako sawa sawa mimi nilivyokuhurumia wewe. Bwana wake akakasirika, akamtoa kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. 35. Hivi vile Baba yangu ya mbinguni atawafanyia ninyi kama ninyi msiposamehe katika mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Unasikia ngine Mungu atatutendeaka? Anatutendea kama Mungu alitusamehe. Unaenda unamlomba Mungu, unisamehe, unisamehe dhambi. Mungu alishakusamehe. Na inalomba tufanye experience kama mtumishi wa Mungu anatuambia. Experience ya wokovu, uone kama Mungu alishakusamehe. Na inapaswa ujue ukimuomba Mungu, wewe ushabatiziwa. Vraiment washakubatiza, ni kusema unapasha amini kwamba Mungu alishakusamehe.
Mm.
Unapasha amini kabisa.
Amen.
Ile ingine yenyewe haiko ya kuamini ni doute, na doute ni kutoka kwa shetani.
Mm.
Mtumishi wa Mungu marehemu alikuwa anatuonesha doute inatoka kwa shetani, mais imani inatoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Ni kusema imani wakati kwa roho ya mtu pale roho iko bien. Mais wakati doute iko ndani yako hautaamini neno la Mungu. Na wakisema juu ya kusamehe utasema ah, kusamehe. No, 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 siwezi. Eske mtu kweli anifanyizie hivi? Ananifanyizie hivi vraiment nimsamehe? Mais wakati imani iko ndani ya roho yako, nafsi yako, pale nikusamehe inapasha kwa. Na unajua doute na doute, nyuma ya doute kuko shetani.
Ndiyo.
Nyuma ya doubt kuko devil. Sasa jua nini? Na ule devil anatumikisha ule doubt juu usiamini neno la Mungu.
Na unajua banasema kushirati kufanya nini kina kyote haiko njoo zambi. Zambi ni kutoamini.
Amen.
Vile vyote vinakuwa pamoja na ile dutu. Me imani, imani na kutii vinaenda pamoja tu. Ni kusema wakati uko na imani, unaamini ke Mungu shanisamehe zambi zangu zote, na mie sasa mwenzangu wakati anakuya kunilomba huruma mu maisha ya kawaida, na mimi namsamehe.
Amen.
Unisamehe vraiment, nilikukosea, unisamehe. Hata kama hakukulomba huruma, Biblia inatuambia hapa ku 35 18, Matthieu 18 35. Ase, kama ninyi msiposamehe katika mioyo yenu kila mtu ndugu yake, naye hata basamehe.
Mm. Ndio.
Mungu atuwezeshe.
Amen.
Donc tuko nazungumzia juu ya nguvu ya kusamehe.
Mm.
Vraiment hatupashe chunga vitu ndani yetu. Huko filme nilionaka ya Incurable Wound, ni kusema kidonda chenye hakiwezi pona.
Mm.
Ule mwenzake ule ni musika na baba yake, ule musika kwa hawezi nani kuhurumia baba yake kabisa. Mungu atusaidie sana. Mimi kumwisho bali hurumianaka na salamike kuu. Donc hatupashi linda ile ndani ile vitu ndani yetu. Tunapasha kujifanya tukue na repos. Kiba anatuambia hapa inalomba repos ikuwe ndani yetu.
Amen.
Kila mtu.
Amen.
Unaona wakati wana wa Israeli walikuwa na repos, ile tribu ya kwanza inakuwa na karepo, banapigania ingine na inakuwa na karepo kila na sie sasa mwagano la kale ndio wanatulomba. Na sie hatupashi konta kama wewe ushakuwa na repo kupigania na mwingine. Kumbuka mwenzako Mungu nao msaidie. Yinza hapa mwa brochure wanasema hawezi enda mwa enlèvement, inalomba useme ninapenda mimi na ndugu yangu tuende mwa enlèvement.
Amen. Mm.
Donc par exemple siwezi sema mimi peke ninapenda, unakumbuka Mungu ninapenda ule naye twende naye mkunyakuliwa. Juu ya nini? Juu ni upendo. Juu sima ni nini? Ni upendo. Unaona sima wakati unaitia ma brick, inaibananisha na sima yetu ni upendo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Naomba ile ikuwe ndani yetu juu Mungu atanyakua bibi harusi mwenye hana taka kabisa, mwenye ni mpendwa.
Mm. Amen. Amen.
Hapa wanasema hivi, Frère Frank, la maison de Dieu est composée de plusieurs pierres et le ciment. Entre ces pierres, c'est l'amour. Asa ndugu yangu, ndugu Frank, nyumba ya Mungu kuko vya mingi vyenye iko composé navyo, iko composé na majiwe na masima, na ma pierre na majiwe. Hapa ninatafsiri mbaya. Ase nyumba ya Mungu iko composé na majiwe mingi, na ile sima yenye iko mwa ile majiwe njo upendo.
Mm.
Mungu atusaidie sana kusema ile sima na si inaomba simi tubananishe si wote pamoja tuko upendo kabisa.
Amen. Mm.
Oh, Mungu atupatie ile upendo kabisa.
Amen.
Huko ingine Ase, nous devons donc clairement distinguer qu'il y a première résurrection et qu'il y a seconde résurrection. Hii ma résurrection tushabisikia, hatuwezi nani sana. Mnajua résurrection ya kwanza. Résurrection acha nayo ni tubirudilie ndani juu tubielewe. Amen.
Mm.
Ase, ceux qui ont participé à la première résurrection étaient nés de nouveau et étaient prêts. Ni kusema bibi bana participer ku résurrection ya kwanza. Amen. Ni wenye wanazaliwa upya na wewe wako tayari. Anasema mwa Ibron, mwa hii nani mahubiri mtukipenda mteze iko kwa transmis mercredi.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Hii resurrection ya kwanza ni chance kubwa, inaomba na sisi tupiganie.
Mm.
Ni kusema bote webashakufa na balikuwaka kuzaliwa mara pili na tena banakuwa tayari, bale watu directement bataparticiper ku resurrection ya kwanza.
Amen.
Mais kama unakufa, aha, njoo anasema sasa ingine ya pili, et ceux qui participent à la seconde résurrection, beba na bataparticiper ku ufufuko wa pili doivent également être nés de nouveau. Nao banapasha zaliwa mara pili. Sinon ils ne pourraient jamais entrer dans la vie éternelle. Zaidi ya ile hawezi ingia mzima milele. Ni kweli. Juu kufufuka kwa pili inaomba uzaliwe mara pili. Hauta kama iko vile hawezi ingia. Utaingia hii. Hakuna, hauna uzima wa milele. Orike uzima wa milele ni kumwamini Mungu Na wakati unamesha muamini Mungu unazaliwa upya.
Amen.
Me sasa hii resurrection ya pili kile kinaacha watu na wanapatikana ya pili juu hawakuzaliwa, hawakubatizwa na Roho Mtakatifu, hawakuwa tayari.
Mm. Mhm.
Me ya kwanza balikuwa tayari. Amen.
Amen.
Ndio Mungu atuwezeshe, ndio kujiona unajiexamine, je, ninaweza samehe ndugu yangu? Eske kucheki nani kiko kuro yangu cheki kuna acha sitasamehe mwenzangu? Unajiuliza, unajitayarisha, ile ndio kujiprepare. Na wakati uko tayari sasa, Mungu vraiment anajua.
Amen.
Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Acha tusome hii brochure ya mtumishi wa Mungu. Iko ni dada mwenye alikuwa anaishi majaribu munyumba. Iko question et réponse numéro 3. Swali na majibu numéro 3, question and answers. Ilihubiriwaka mu 30 août, mu mwezi wa munane tarehe 30 1964 morning, Jeffersonville, Indiana. Ilihubiriwaka na mtumishi wa Mungu Branham. Tutaenda ku paragrafu ya 330. Amen.
Mm.
Hii iko nasemea juu ya kusamehe. Vraiment kusamehe ni kitu cha bien na unaacha vinaenda. Hautavichunga ndani yako. Juu ukivichunga ndani yako bitasha baraka ya Mungu haitakuya. Amen.
Mm. Amen.
Orke doa Mungu anapenda kuya kwenye kuko salama.
Mm.
Wewe tunaacha Mungu jana tupiganiaka, wewe tu uache. Mungu jana atatupigania, atakupigania.
Amen. Mm.
Yeye alisema atakaye nigusa, atakaye mwana kugusa hata anagusa ndani ya jicho lako, anagusa jicho la Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hapa kutanati anasema ku question ya 330 anasema Frère Branham, comment suis-je censé montrer à ma femme?
Amen.
Asa ndugu yangu Branham, eske namna gani niko nindeziweza kuonesha bibi yangu que je prends réellement soin d'elle, gizo namkamata bien, na vile vile nikijua na en jouant resta cependant à la parole, en restant avec la parole, mais ayaka quand même une question comment non alipozaka mwali, pourquoi ne pratique pas ce que tu prêches ou ce que tu crois? Donc hapa ni frère hii nawaza ni frère mwali ali ipozaka Branham, anasema namna gani ndizo onesha bibi yangu kama nampenda, nigizi namkamata bien, wakati niko na neno la Mungu naishi na ginzi na pratique neno la Mungu. Est-ce que mshaelewa?
Mm.
Ile njo ginzi huyu frère anajibia frère Branham na namna gani tu anateza onesha bibi yake kama anampenda na ginza anaenda kanisa tu amuoneshe namna gani, na frère Branham anatafuta jibia. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Eh bien, ndio si la femme vous dit cela, kama mke anakuambia vile, a le droit de dire, iko na droit ya kusema vous feriez mieux de vous mettre en ordre. Sema kama bibi yako anakuambia vile, unapaswa jitia mu ordre. Kama bibi yako anakuambia sasa benye ubiri yake mwenyewe benye unahubiri mbona uishi?
Mhm.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
Frère Branham anasema na kama bibi yako anakuambia vile, yes, unapaswa jitia mu ordre. Ama mama yako anakuambia mbona unaenda kanisa? Kumbe ninaona bibi anahubiri hauishi. Na hapo mtumishi wa Mungu atasema ni kweli, unapaswa jitia mu sawa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ama mwenzake akikwambia mbona unaenda kanisa mimi bibi anahubiri mbona uishi? Sio watu tunapaswa jiuliza vile na kuulizana vile. Mungu atusaidie sana. Na wewe kujitia mu ordre. Voyez-vous, muone. Kama nasema simplement par malice, kama nasema juu ya ubaya tu, anasema juu ya ubaya, kumbe wewe haukuwa unawaza vile. Mtumishi wa Mungu anasema souvenez-vous, mkumbuke. La Bible dit, Biblia inasema ni tafadhali kukutia lijiwe mshingo na bakutupe kule chini kuliko kuskandaliza mtoto wa Mungu. Ni kusema yeye atezi kwa iko nakwambia vile, kumbe iko napenda kushushe zaidi.
Mm.
Atezi kwambia mbona na sasa unaenda kanisa mimi leo uko na isha iko me uko sa mtumishi wa Mungu anasema uko sasa tezi visema kupitia malisi au uko sasa tezi visema Na iko na kubeba chini, iko na kushusha. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu anasema haiko bien kama anamkwaza tu ndugu yake ama dada yake, kama mpaka wakutie lijiwe na wakutue mulaki. Mungu atuwezeshe.
Amen.
Peut-être que cette femme n'a pas déjà des personnes peut-être différentes. Hapa acha tushuke sana, acha tushuke sana. Hapa banaongelea sasa juu ya ule mwanamke. Mungu atusaidie. Banaongelea, sitavisoma vyote, ni vya mingi. Juu hatuna mtafsiriaji, mimi ndasoma vidogo tu vitatusaidia. Amen.
Amen.
Ndasoma juu ya ule mwanamke mwenye bwana yake aliokokaka. Mungu atusaidie. Ainsi, pendant qu'il passait, okay. Ba abalikuwa ba ivrogne, donc mwa ile ule mwenyewe alikuwa na anasemea juu ya ule mwanamke. Un de ces ivrognes se leva et dit, un instant, j'ai connu une. Donc ni ule bwana yake mwenyewe alikuwaka mwenyewe haamini, eh? Kule kwenye balikuwaka, kule kwenye balikuwa na discuter, ninakimbia sana juu vya kusoma ni vya mingi. Kule kwenye balikuwa kule mwanaume wakati walikuwa nakunywa pombe yao, ana bako nasema eske Kikristo, eske kinakuwaka? Kikristo kinakuwaka mwezi masiku. Mumoya akisema no, no, inajua mumoya, eh? Bakimwambia. On lui demanda kese ni nani? Akisema ni bibi yangu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati unajua ivrogne yeye iko ivrogne mwenye munyumba bana anajua kama bibi yake yeye ni Mkristo. Hapa sasa tubitie kwetu. Inaomba benye tunaishi nao wajue kama tuko Wakristo. Mungu atuwezeshe, atupatie nguvu ya kukuwa Mkristo, ile vertu.
Amen.
Juu ya nini? Huu mwanamke naye alikuwa na vertu ya ili ache ule ivrogne anajua bwana yake. Tusikie sasa. Voyez-vous, elle a été devenue salée. Il recevait cela tout le temps. Kusema ule mwanamke alikuwa kanaishi juu ya ule wanaume, donc alikuwa iko salé, alikuwa wa chumvi, eh?
Amen.
Ule mwanaume kusikia ile anasema ni chumvi tu.
Amen.
Amen. Saginzi kwa Mungu yuko anatayarisha mtu wake, vyote utasikia nakwambia inakuwa chumvi tu. Unasema mbona huyu mtu yuko anasema ya chumvi? Hii vinakufurahisha sana na unasema ni vya sasa. Kumbe Mungu yuko anatayarisha ujue we.
Ndiyo.
Na Mungu anajua giza na kuwaka, eh? Mimi sikia huyu mahali ginzi bibi ginza anakuwa sale, ndio kwa maana mvinyo vyetu hatupashi vraiment wakati tuko kunyumba tujiaranje.
Amen.
Huyu alikuwa anaishi na mwenye amini, mimi tunaishi wetu tunaamini. Tujiexamine, kila mtu aenda afanye inventaire. Ginza tajibia kunyumba, eske masemi yake itatoka ndani chumvi ama itatoka ndani contraire ya chumvi ni chakula yana chumvi.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ase alikuwa ashakuwa salé. Ase alikuwa anapata kila wakati, eh? Mungu atusaidie. Nikusema ule bwana anakuya aishalewa, anakutana bibi iko wa chumvi. Ndaanzia wapi nianzie wapi? Anakosa. Mungu atusaidie sana. L'autre dit, j'ai parti, je parie que si on la mettait à l'épreuve. Donc, anawaza kia batezi mutia ku épreuve. Il répondit non, elle est toujours chrétienne. Ule mwingine akisema anabakiaka tu Mkristo.
Mhm.
Mwingine akisema je vais vous le prouver, nitabionesha. Il dit, je vais te dire que c'est ce que nous allons faire. Nitakwambia vile tutafanya.
Mm.
Allons chez moi, mkuye kwangu, et je vous montrerai si elle est chrétienne ou non. Ndabaonesha kama iko Mkristo ama hapana.
Mhm.
Montons à la maison, twende kunyumba. Mungu atusaidie. Kama ni wewe, kama ni mie, wewe balisha pangia.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Montons à la maison, dit-il maintenant. Enivrons-nous. Acha balewe. Nous ferons semblant d'être réellement ivres. Donc wanafaa semblant ya kusema bashalewa.
Mm.
Il frappa à la porte. Bakipiga kumulango. Et entrèrent en se heurtant et tout à tout. Pourquoi ne viendrez-vous pas vous asseoir pas ici? Ase banalewa wanasema mbona nina muziki wa kuikala hapa? Elle leur offrit à tout un siège. Donc alibaleteaka fasi ya kuikala na kaiba, donc akikaribisha bwana yake. Donc ase mnajua Akiba accueillir, anawakaribisha jinsi inawezekana. Il dit, je veux que tu nous prépares un souper. Asa napenda ututayarishie kitu cha kukula. Un souper ni chakula magharibi nawaza.
Mm.
Ni kusema ilikuwa wakati ya magharibi. Nakosa niko. Ok. Il dit, nous voulons du jambon et des œufs. Sijua kama jambon ni nini, ni machakula tu mayai na ingine tu alikuwa analomba. Il savait qu'il avait cela. Ule wanawake alikuwa anajua jinsi iko navyo.
Mm.
Ainsi elle prépara du jambon et des œufs. Alikuwa anatayarisha jambon ile mabie alikuwa anamlomba, acha niende mbio mbio. Sasa wakati iko na viprepare vile anavitia kumeza, il regarda. Bale wengine wakiviona comme cela, souleva son assiette et flanqua cela par terre et dit, tu sais bien que ce n'est pas ainsi que j'aime mes œufs. Alors les gars, en tout cas, sortons d'ici, comme cela, comme cela. Donc akivipiga kipasi ile chakula yenyewe ule bibi alikuwa asha prepare, akiambia wale bagara bake wale warafiki, tutoke nje, twende twende.
Mm.
Nasikia bako na balipanga ni wanatoka nje. Sasa tusikie ile, tusikie ginzi huyu nani atafanya. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Il dit, nous vous, oh, non, non, non. Ils sortirent, bakitoka et s'assirent comme cela. Bakikala, vous savez, elles sortirent, naye akitoka, hein? Ginzi balitoka naye akitoka, elle dit akibambia, chérie, je regrette de ne les avoir pas réussi. Je vais t'en préparer d'autres. Asi nina regrette kufanya hivi, mimi ninataka kufanyia vingine. Mungu atusaidie sana.
Mm. Amen.
Nani mwatezi sema vile kabisa. Mungu atuwezeshe atupatie Ukristo wa kweli. Il dit, oh no sens.
Amen.
Tu savais au départ que je ne le voulais pas comme cela. Se comporta de la sorte. Ils sortirent, s'assirent et firent semblant d'être ivres. Ils l'attendirent. Là, à l'intérieur, chantait à voix basse comme en sanglotant. Donc wakati bako najisemesha kule nje, bibi alitoka akaenda amwambia pardon, bibi tena anaingia ndani. Bakimusikiliza iko naimba kanyimbo.
Mm. Mm.
Akisema je dois-t-il porter la croix tout seul? Ninapasha beba msalaba wangu mie peke.
Amen.
Et le monde entier marche librement. Na wengine na dunia ingine inatembea tu waziwazi.
Mm.
Il y a une croix pour chacun. Ase kuko msalaba kwa kila mtu. Il y a une croix pour moi, kuko msalaba wangu, ni msalaba wangu na yako.
Amen.
Donc kila mtu iko na msalaba kwa hii dunia. Je, uko na uamini? Uko na uamini? Kwanza yetu hayo iko bieshu, tunatumaini, matumaini iko katika Bwana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Cette croix bénie, ile msalaba iko inabarikiwa, je la porterai, nitaibeba jusqu'à ce que la mort me libère, mpaka kifo kina nilibere. Sema anaibeba, sema wakati tuko kwa hii dunia, msalaba wako unapasha ibeba. Mungu atusaidie.
Amen.
Kama kifo kinakuya kinakubeba, ama nani kunyakulu inakuya inakubeba. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na tutakuwa na mataji ile siku yenye Mungu atakuwa anapana mataji yenye tutakuonaka bote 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 wa kwa hii dunia. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Ase l'un des ivrognes regarda l'autre et dit, mwabale wenyewe walikuwa wanalewa bakiangaliana na mwingine akisema,
Mm.
c'est une chrétienne, huyu ni Mkristo.
Amen.
Unaona, elle a la chose, asiko na ile kitu kabisa.
Mm.
Et ce soir-là, cette petite dame conduisit son mari ainsi les autres à Christ. Voyez-vous? Pourquoi voyez-vous? Soyez simplement très doux.
Amen.
Rappelez-vous simplement, il sait tout à ce sujet. Nasikia? Ase ule dame alikonduzaka bibi yake na wale wengine kwa Kristo.
Mm.
Kusema kukuwa ba Kristo kwetu kutezi leta ba mingi kukuwa watu wenyewe banaishi maisha ya Kristo itezi leta ba mingi kwa Kristo. Abo wote banatuzunguruka hapo kwetu tunakusanyikaka, batu wateziona ginzi tuko tu, banaona unyenyekevu wetu, eh?
Amen.
Banaona ginzi Ni watu wenyewe wapendi sema mingi. Unajua baba wenyewe na wewe tunakusanyika pamoja. Na wanashangaa. Kwanza hapa nje kulikuwa walikuwa wananiuliza, sasa nyinyi mko bae. Sisi hatuko denomination. Donc unakuwa unasikia nao bako confondi. Donc bako confondi. Asa eske hamuna kikao cha kikuu? Sasa hapana, si hatuna kikao kikuu. Donc unaona ke bakiona si manière yetu nao banajiuliza. Hawa watu ni wapi? Mungu atusaidie sana.
Amen, amen.
Oh. Ainsi, sœur ou frère, ndiyo ndugu ama dada, qui que vous soyez, que utezi kuwa, ou plutôt frère ama ndugu. C'est ici car il a posé la question à ce sujet de sa femme. Nini itezi kuwa ndugu aliuliza jibu ya kufuatana kwa bibi yake. Ndio banamwambia soyez simplement salé, ukuwe mtu wa chumvi tu, elle deviendra assoiffée.
Amen.
Ni kusema ni kukuwa mtu wa chumvi na mwingine atakuwa assoiffé. Ile njo tunapasha kuishi nayo manyumba zetu, kwenye tuko kumakazi, ni kukuwa watu wenye bako salé.
Amen.
S'il y a quelque chose en elle qui puisse avoir soif, kama kitu ndani yake kitaweza kuwa na kiu, sinon souvenez-vous. Mkumbuke, si vous avez la mauvaise compagne, kama uko na mwenye uliowaka mwenye haiko bien, vous aurez la bonne dans le millennium. Utakuwaka na wabie kule millennium. Continuez simplement à avancer, toutes les erreurs seront rectifiées là-bas. Hapa napatia pole kwenye baliuana kama mbaya, anasema kama alipata kampani mbaya hapa kudunia, kule mu millennium atapata kawa bien. Mungu atusaidie sana. Hii ilikuwaka épreuve ya dada yetu. Mungu atusaidie sana. Sasa yetu hayo ni aye. Mungu atuwezeshe tuweze kuvivre parole.
Amen.
Jinsi Mungu anasema kama atusamee kwa roho zetu. Kupitia kwa roho yako unasikia vitu vraiment siwezi penda niusamee. Inalomba kuomba. Juu na maombi ni kitu cha maana sana.
Amen.
Kama uombe vraiment hautapata ile nguvu. Kwa watumishi wa Mungu nilikuwa naongea nao wanasema maombi ni ya maana sana. Maombi ina donc kwenye kulikuwa kifo kuna kuwaka kunaishi. Mungu atuwezeshe sana. Donc na ukumbuke Matthieu 17:21 ase kama ile kitu yenyewe uko naombea isipokuwa tukufunga na donc inatokaka hako kama unafunga tu na kuomba. Ni kusema kama ile kitu kiko kuroho mpaka tu ufunge na kuomba njo ile kitu inatokaka.
Amen.
Pasipokuwa ile maombi yake itakuwa salon. Ndio inalomba ufunge, Ufunge vraiment, uombe Mungu, mulilie, ninahitaji kikitoke, sina siwezi weza kusamehe. Orke wale walikusameheaka. Umwambie Mungu, Mungu siwezi weza kusamehe. Unipatie nguvu ya kusamehe ndugu yangu, dada yangu, eh?
Amen.
Na ingine Mungu ataprendre soin.
Amen.
Vraiment wakati sie tumekamata hii parti ya kutii Mungu, yengine Mungu anatuambia yengine muniachie. Wakati wewe unaishi hii unakosea mwenzako, juu wakati unakosea inaomba usamehe, uende kulomba msamaha. Na wewe wakati unakoseana inaomba kuwe na ile ndani yako ujue kama umekwaza, eh? Juu kuko wenyewe banakoseanaka na banajua kama bakukwazana. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Me na Biblia inatuambia inaomba tusamehe na kwa roho, kwa moyo kabisa unamsamehe. Yeye hawezi hata siku ya kukulomba msamaha. Wewe unasema nishamsamehe. Mungu atusaidie sana. Sasa hapa saba mara saba Mungu anatuonesha ke nani yake na accomplir mu 7 fois 7. Donc hapa na hawezi kameme kufikia ile hali ulombe Mungu msamaha. No, Mungu alionaka tu njo kwenye vitu tezi ishia. Me kameme hawezi kumkosea ndugu yako. Mimi si aiona kwanza. Unamlomba tena msamaha, unamlomba tena msamaha, unamlomba tena msamaha. Donc Mungu yeye ni mkubwa sana. Alitia degré ya vile juu tusijipandishe yulu. Angelitia degré ya pili, mbili mara mbili, muda akusamee deux fois par jour, quatre fois tuseme, ya tano utasema no, unazidi wana, unazidi.
Sitakusamehe tena. Mungu alitia ile juu tukue mkamilifu.
Amen.
Gizi naye iko.
Amen.
Juu tunaweza juu. Hapa batezi kukosea munjia, unaona uko natembeza mwenzako kana kukosea na kupita mbele, eh? Inaomba msamehe kwa roho. Ginzi tumesikia hapo mu 18 18 35. Ase hivi vile vile Baba yangu wa mbinguni atawafanyia ninyi kama ninyi msiposamehe katika mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Na munjia mtu atezi kukosea yenu mpagani ama ukazi ama wapi, me yeye ajue, me wewe mwenyewe unajua neno msamehe. Kwanza tuone mfano ya nani, ya Stefano.
Amen.
Stefano alikuwa na upendo wa Mungu ndani yake. Ona ginzi bako na muua me iko nakufa iko nasema. Bako na mpiga majiwe, mafilme wanaonesha kumbo inasaidia mtu tume. Ona Biblia wanasema walikuwa mpiga majiwe. Tena alikuwa ni mtu mwenye anaala hekima na akili na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kosa alikuwa ya kuma, kosa alikuwa kiana tu. Ase wako mpiga majiwe, eh? Imagine damu iko navuya, mimi iko na walombea Mungu, usiwahesabie hizi.
Mm.
Donc unaona, kwa hiyo tunapasha fikia.
Mm.
Tunapasha vraiment kuwa watu wenye wanajitolea kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu njoo anapana mfano kwa alifikaka juu, unajua mapepo zinatujua. Mapepo zinatujua kabisa wakati unaishi neno wa Mungu, una vivre mtakatifu. Ase wakati alifika kwa ule mfumo, alienda kumsalimia tu. Ni kumsalimia tu. Ase no no no, kwa vyangu vinyaa viendeke hapo. Toka toka kwa unasikia. Donc yeye anafika tu pale. Mais presence ya ule mfumo ina munani kabisa.
Mhm.
Donc Mungu atuwezeshe ili presence yetu kote kwenye tuko tuwe ni watu wenye wanajaa chumvi.
Amen. Amen.
Juu chumvi, unaona ngi huyu mwanamke hangelikuwa na chumvi, hangelikuwa hapa.
Mhm.
Hangeliwaokoaka na vraiment iko na taji yake. Sasa sie ni aye tujiulize. Tujiulize kwenye tuko. Je, tutezileta watu kwa Kristo kupitia masemi yetu juu huku? Je, mui dunia che banaangalia leo hii watu wanapenda upendo. Watu bako aswafi kupendo juu leo hii watu hawapendanaki mwa hii dunia, na watu wanapenda waone Yesu Kristo mwatu.
Mm.
So inalomba Mungu atuwezeshe, atupatie nguvu ili tukue na ile natiri yake kote kwenye tuko.
Amen.
Tusome hapa mu Jacques, mu Yakobo 4. Yakobo 4. Mkwe fortifie kwa hii neno sababu yeye anasema anaprendre soin yetu.
Amen.
Amen. Sie tu garde neno na ingine yeye njo atai prendre soin.
Amen.
4 4 verset 7. Yakobo 4 verset 7. Basi mutii Mungu, mushindane na shetani naye atawakimbia ninyi.
Amen.
Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Amen.
Takaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na safisheni mioyo yenu ninyi wenye mioyo miwili. Mungu atusaidie sana. Leo tunapaswa safisha mioyo yetu.
Amen.
Kwa nyimbo inasema mioyo yetu njo hekalu ya Bwana Yesu Kristo, ase tuitunze safi sana. Mungu atuwezeshe. Ase kwa ni ile nyimbo inasema Roho Mtakatifu, roho zetu ndiyo nyumba ya tuzichunge.
Amen.
Mungu atuwezeshe sana. So kuzichunga, umuresiste shetani.
Amen.
Shetani anapenda kwambie usisamee, wewe unamuresiste, unafunga mlango. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Amen. Mungu atupatie ile nguvu, kwa sababu shetani wakati ushamresiste vraiment ushamshinda. Na tunamshinda kufanya nini? Kusoma neno, kuomba na kutafakari.
Amen. Mm.
Wakati unaitafakari neno yake mchana na usiku, nilikuwa najiuliza usiku. Usiku inaanzia kusaa ngapi? Usiku tezi anzia ku Ku saa 6h ya magharibi mpaka 23h.
Mm.
Ile ni hali ya usiku, wakati ya kutafakari. Na asubuhi naanzia mu inere na kupandisha.
Mm.
Mungu atuwezeshe. Nikusema Mungu atuwezeshe atupatie na kuelewa masaa, eh? Kama unapenda utafakari Mungu wakati ya usiku na 23h nayo na 22h ni wakati ya usiku.
Mm.
Ha asubuhi nako Mungu atakontea asubuhi wakati una example kama unasema unaenda kesha, Mungu atuwezeshe na kuweza kukesha kwetu vraiment tuweze kujua masaa.
Mm.
Ukijua ke saa inaanzia ya asubuhi inaanzia ku 0 be usiache usingizi ukubebe mpaka 0 mpaka 3h.
Amen. Mm.
Mungu atusaidie. Anzia tena ku 22h. Mungu atahesabia ile huyu alikuwa usiku. Mungu atupatie nguvu. Mimi ukipenda tu ya asubuhi unaamka hata ma 3h. Ile ni asubuhi deja. Au utasema ulilala usiku.
Mm.
Mungu atusaidie. Ile ni asubuhi ndio masaa zinaonesha. Mimi Mungu atuwezeshe tuweze kumresiste kupitia kuomba na kusoma. Juu kama tusome wapendwa, Biblia inatuambia heri heri wao wanasoma neno lake.
Amen. Mm. Amen.
Na wakati inakuja. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Kusema sasa hapa tuko na quelques minutes na tubakiana nayo, tusome na hii verse ya Matthieu 5. Mungu ataweza kutupatia nguvu ya kuweza kusamehe. Unasamehe walikutendea vibaya, unasamehe kabisa kupitia moyo kabisa. 5 verset 8. Mathayo 5 verse 8. Tusome Yesu Kristo.
Amen.
Heri wenye moyo safi, maana wao watamwona Bwana.
Amen.
Moyo yake inapaswa kuwa safi ili umuone Bwana.
Amen.
Usiachilie vitu vikwe ndani. No, wewe uji deliberate, ujinani, uji set free.
Mm.
Juu Biblia inasema mu Yohana, kama Mungu amekufanya kuwe huru, umekuwa huru.
Mm.
Usiache shetani aku slave, akufanye slave wake. No. Biblia inatuweka huru. Wewe uitike nimekuwa huru, kimbie. Ukimbie shetani kabisa, umwambie niko huru.
Amen. Mm.
Sipendi unitormente na mawazo mabaya, eh? Mawazo ya kuwaziana. Juu unajua na Biblia inatuambia ni msiku za mwisho kutakuwa ile mawakati.
Mm.
Ginzi Paul anaambia Timotheo uepuke na vile vya kuwaziwazia watu mubaya na vya haiko vya bien.
Mm. Amen.
Mungu atuwezeshe sana. Donc hatupashe wazia wazia watu mubaya ili Mungu asitubebe mbinguni.
Amen.
Juu kama unawazia mtu mwingine mubaya, vraiment Mungu yeye umeacha neno lake. Juu kwa predication ile mtumishi wa Mungu Branham alihubiri juu ya presume, ni kuwazia wazia.
Mm.
Donc Mungu atuwezeshe, atupatie ile nguvu ya kuweza kubakia mu mipaka ya neno.
Mm. Amen. Amen.
Naendelea, asiheri wenye kufanya salama, maana wataitwa wana wa Mungu.
Amen.
Sema we ni ule wa chumvi, uko nafasi salama kuona pita, uko unaishi vraiment, hauko mtu mwenye unatoka fasi unaacha banakorogana.
Mm.
Pana inalomba mwa ile nguvu ya msamaha, ile pouvoir forgiveness vraiment inakuwa ndani yako, ili kote kwenye uko ukuwe mtu wa amani.
Mm.
Na hata kama mwenzako anakukosea, wewe unamsamehe, unakuwa mtu vraiment mnyenyekevu.
Mm.
Eske kosa tunaona watumishi wa Mungu wengine wenye unaonaka vraiment, unaona vraiment hangaike na vitu. Me iko na mingi vya kusema. Me unaona mtu hangaike kabisa.
Mm.
Nikusema na iko na mingi vya kusema. Me ni juu Mungu alishakuwa ndani yake.
Amen.
Ya, anabiachia Mungu.
Mm.
Asi imagine mtu mwata kukwala aka na akwambie pardon. Vraiment. Na utamwambia vraiment, Nakumbuka mvoyage yetu tulikuwa na kumani kwala kako vraiment sana. Na kuniambia pardon, mbona nikisema, mbona niambie pardon? Ingekuwa mwingine angelimwambia kabisa. Donc Mungu atusaidie sana hiyo msamaha ikuwe ndani yetu vraiment, ndani yetu.
Mm. Amen. Mm.
Mungu atuwezeshe kwa sababu dunia si kwetu, sie tuko wa kupita tu.
Amen. Amen.
Me Mungu ametuletea neno Ili tuishi neno na hii neno tusaidie, ndio itatusaidiaka kuingia mbinguni.
Ah. Amen.
Kama hatuna hii neno ni kufika kwa ile gate, bana kwambia tiki yako iko wapi? Juu bibi harusi itakuwa ni neno tu kumiguu mpaka kichwa. Banaona tiki yako huna tiki. No, we pita mwa nji. Juu banatuonesha wakati mtu anakufa yeye haujui kama yeye anaenda kwa alitumikiaka.
Ndiyo.
Kumtu kwa mwali mba nyimbo mwa hivi. Kukufa kwangu ni frère mwa hivi wa Lubumbashi. Anaimba hii nyimbo. Benye tulikuwa tunakula nabo batoto yangu, biyangu, habatajua kama niko mu mateso ama kama niko mfuraha. Mungu atusaidie sana. Ndio ni kitu cha hatari sana. Nikusema yeye anaenda kwenye alitumikiaka. Kama ndani yako mlikuwa hamna kusamehe, hautasamehe mwenzako. Gini yetu tunaweza sema hii andiko haiko ndani yako. Yenyewe nasema kama hamsamehe wenzenu na mimi siwezi wasamehe, njoo na kufu naonza viona. Sikusameheaka huyu.
Mm.
Oh, utavirekebisha Neema ilishaishi.
Mm.
Na Biblia inasema inakubaliwa kwa mtu kukufa limwa tu. Kisha hukumu inaanza. Njoo unaanza viona. Nikusema hapa kwetu tuko na chance.
Ndiyo.
Uko na chance juu na Biblia inasema ni afadhali kwenda kwenye nyumba ya matanga kwa hiyo mtu alikufia kuliko kwenda mfete. Juu una wazo ya maisha yako na mie vitu na mie vikikuwa hivi. Mtumishi wa Mungu Muhammad alikuwa anasema siku moja aliambia Mungu vile na mie Mungu ni bebe. Alikuwa anahubiri kukaburi ya mtumishi wa Mungu Eugene. Akisema na akaenda na akivala bien juu naye Mungu amubebe. Anavala koti bien, anajivalisha bien. Mais akoendaka. Donc yeye alikuwa anaexplique que kufa ni faida na kuishi ni Kristo.
Mm.
Ni kusema wakati unaishi ni Kristo, unaishi maisha ya Kristo.
Amen. Mm.
Mais sasa ukiishi kama uishi maisha ya Kristo utasema no no no, kufa ninavyogopa.
Mm.
Na Mungu atuwezeshe tuweze kuonja ile andiko, kufa ni faida na kuishi ni juu ya Mungu. So wakati ulikuwa na hausamehe, maile njia watakwambia hawa watu wenyewe wasamehe njoo njia yao hii.
Oh la la.
Wengine wako nasema vraiment ameenda kwa bien. Mais kumbe haiko kwa bien.
Mm.
Ama tu wengine walikuwa na wazo ya mbaya, kumbe donc yeye ndiye anajua secret. Mungu atusaidie sana.
Ndiyo.
Maybe Biblia inasema heri wafuo katika Bwana kwa sababu matendo yao inawafuata. Mungu atuwezeshe.
Amen.
Donc hii maisha njita tuweka. Après hii hakuna kitu kingine. Unaona huyu mama wakati alikuwa shakuwa wa chumvi, naye kwenye alienda kubiari tumikiaka. Hiki keki kilileta ndani yake kukua wa chumvi ni Mungu. Ni Mungu ndiye alikuwa anaishi ndani yake.
Amen.
So unaona Mungu akiishi ndani yako watu wanajua, kama watu wanajua tu. Utajua shetani yuko ndani ya mtu aye. Juu ya matendo yanaishi.
Ndiyo.
Utaona matendo unasema, bandugu we. Juu nakumbuka kwetu tuliendaka, kwa niliendaka vya masomo ni muhumu tu. Kwa musika ule musika alikuwa front desk. Anatomboka. Iko nasema maneno vraiment na iko natumkia na mama sama mamake. Juu watu wanamuona uko na attitude ya mbaya. Wengine wanamuona bo, unaona ni juu ya nini? Bo, yeye iko na kiburi ya masomo, mais ni yeye yuko ndani. Ni ule mtu ule shetani anampatia tena kiburi, imagine.
Mm.
Donc sasa ule naye akienda, anaenda kwa yale tumikiaka.
Mm.
Hawa wataendelea bako naimba tume, kumbe jamaa yanajua kwa anaenda kama ni furaha, kama ni mateso.
Ndiyo.
Donc Mungu njoo anajua secret.
Amen.
Mungu atuwezeshe. Na tujue kwamba wakati tunajitayarisha Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Juu inaomba kila siku tujitayarishe. Unaona kama uko tayari. Je, uko tayari? Je, unapenda kuja kwake? Juu kifo asi hakibadilishake. Hakibadilishake ginzi tuko. Kifo tu inakubeba. Kama ulikuwa na upendo bibi yako, kifo kitakubeba. Kama nilikuwa sipendi bibi yako, kifo kitanibeba tu kwenye bapenda nake. Mungu atuwezeshe.
Mm.
Mungu yeye haiko Mungu, Mungu ni maneno yake.
Amen.
Ndio inalomba tuitike vraiment upendo usikatale.
Amen.
Mungu atatetea neno yake tu.
Amen.
Amen.
Kama haupendi bibi yako, kama hautii wanako ama nini na nini vyoyote iko maisha, Mungu ni wa neno lake yeye tu.
Ni kuenda kutu kwa hiyo tumikia alevimike kuye wapi? Hakuna jinsi. Yu alevimi naenda kunyakuliwa ule mwenye upendo wa Mungu ndani yake. Juu kuma tutakatala mbona unaona. Hii Mungu anatuonesha kwamba tunapasha pendana. Juu Mungu ni upendo. Sasa hapo Mungu anatuonesha tusipende dunia na vingi viko mudunia. Ukipenda dunia, upendo wa Mungu haiko ndani yako.
Amen.
Sasa imagine vyo unapenda ni vya wapi? Na ukipenda vya Mungu utapenda kusamehe wenyewe alikukosea, hautapenda uvifiche kwa moyo wako. No, unapenda ukue free. Na wakati Mungu anakuya anakubeba, tunaenda mparadiso, tunaenda mwale vema pamoja, jina lake libarikiwe.
Amen.
Kudisi, heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Unateswa juu ya haki. Mungu atuwezeshe.
Amen.
Wakati unateswa unaombea Mungu wasamehe kama Stefano. Mungu atusaidie sana. Heri ninyi wakati wanapowatukana ninyi na kuwatesa ninyi na kuwasemea ninyi kila neno baya kwa uongo kwa sababu yangu, kwa sababu ya Yesu Kristo. Sababu ya Yesu Kristo watu wanasema vibaya juu yako. Furahini, shangilieni kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyotesa manabii waliokuwa mbele yenu.
Amen.
Ni kusema na sie hatutapendewaka. Njoo kwa Mungu unaona tutaweza kuwa tunakusanyika na watu wataweza kuwa tunakusanyika nao hapa, mimi hawatatuelewa.
Mhm.
Hawatatuelewa kama tuko banani. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Mais si avec l'amour de Dieu si tunabapenda. Mais hapo wako najiuliza hawa ni wapi? Njoo kwa maana wawili ama watatu wakusanyika kwa jina lake iko pale. Ni kusema ni kuamini.
Amen.
Nyie msione wengine. Enlèvement ni kwa kipekee. Kama wewe unajua tu wakati ya kukusanyika, kuya tu usikie batakwambia, wewe utii, Mungu ataiprendre the rest, eh?
Amen. Amen.
Mungu atakupigania. Kama unagonjwa, wewe tu ona jinsi andiki nasema. Amen. Ni kupigwa kwake njoo tumepona.
Amen.
Eh?
Amen.
Vraiment alipigwa sana, akizarauliwa, uso yake ikibadilishwa. Imagine mtu wa mfalme, Mungu alituumba. Vraiment sasa namna gani atakosa kupona? Donc ni kupigwa kwake njoo tumepona. Wewe uone tu ile ahadi na umepona mjina Yesu Kristo.
Mm.
Juu hakuna kinye kitezi tutenga na upendo wa Mungu. Inalomba tujue ile wapendwa, wakati upendo wa Mungu kwetu chote hakiwezi tutenga. Ni kukosa njala basi. Vraiment Mungu atuwezeshe tuweze kusoma neno lake na kuliamini. Juu kusikwe cha kututenga.
Amen.
Marafiki watezi tutenga. Me kwa Mungu kusikwe maumbile. Maumbile ni nini sasa? Mwanadamu akutenga na upendo wake. Mtu akuya kwambie sasa hivi vitu viko hivi na uache Mungu. No. Wewe tu hakuna kinyi kitaweza kutenga na upendo wa Mungu mjina Yesu Kristo.
Amen.
Ndio nikusema hapa tuko kumwisho ku conclusion. Conclusion ni kusema tunapasha samehe wenyewe wametukosea na tuombe Mungu atupatie hii nguvu ya kusamehe ikuwe ndani ya roho ya kila ndugu na dada kwenye juu tunaishi maisha.
Amen.
Utaweza fika fasi, utaweza kuwa kuku nyumba, mwenzako anafanya hiki, eh? Kama ule haule na ile nguvu ya kusamehe utaanguka, shetani atakubana. Na tujue kwamba tunapigana vita usiku na mchana. Marehemu umeona yeye Aisha maliza nani vita yake.
Ndiyo.
Aisha maliza kabisa, sie njo tunapigana. Wewe njo bana kwambia kama ni mwanaume usiangalie ule mwanamke. Okay, unafanya hivi. Yeye hawezi angalia tena. Juu yeye mwili isharudia mavumbi, yeye anavala ile ya teofania. Sie njo tuko napigana. Tunampendeza Mungu ili Mungu naye atufurahie. Donc kila saa tuko vita. Kila saa tuko mvita na hii vita hatuko na una Roho Mtakatifu aye. Uko mvita. Vita yenyewe inaendelea na itaisha wakati kunyakuliwa na kuwa ama kifo kinakuya. Mungu atuwezeshe sana.
Amen.
Tusiogope kitu chochote, tusiogope kifo juu wenyewe wanaogopa kifo inaonyesha kwamba hawakuwa tayari.
Ndiyo.
Ukiogopa kifo ni kusema wewe tu hauyakuwa tayari.
Mm.
Ndio inaomba tu tuseme kama Paulo, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mimi nalomba kama ndani yako mko mzigo ya kutosamehe, neno la Mungu leo inatuambia Kuiondoa.
Amen. Amen.
Njo yenye Mungu alipenda tuongee. Mungu atuwezeshe neno zale matunda kwenye tutakuwa iache vraiment tunaweza kulimedite, tunaweza kusamehe wenyewe walitukosea, na kama watulombe huruma vraiment uweze kuwasamehe.
Amen. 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 Amen.
Amen. Mungu atusaidie sana. Kwa kanyimbo kenye nili nani nika 24 nyimbo za mukantike Si tu veux le bonheur, nika 24 24 cantique sélectionné page 505. Si tu veux le bonheur, I say if you want the goodness, the good goodness, let Jesus enter into your heart.
Amen.
Your sins he remove. He will do a grace for you to transform you, all your being, and he will reign over your heart.
Amen.
If you want the good goodness, the good things, let Jesus enter into your heart. 24. Si tu veux le bonheur, le vrai bonheur, laisse entre Jésus dans ton cœur. Tes péchés il efface, il te fera la grâce de transformer ton être entier. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ase, si tu veux le bonheur, le vrai bonheur, laisse entre Jésus dans ton cœur. Ni kusema kama unapenda bonheur, bonheur nzuri. Unajua bonheur ni kuwa na nyumba, ni kuwa na magari, ni kuwa na mke, ni kuwa na masomo ya no. Ase kama unapenda bonheur, bonheur nzuri, vitu vya bien vya bien, acha Mungu aingie ndani ya roho yako. Kwenye kulikuwa nani kutosamehe, kwenye kulikuwa fasi kwenye hawezi tolere vitu, acha Mungu aingie ndani, eh? Zambi zake alizifuta na atakufanyia neema kukubadilisha wewe wote. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Basi tunamaliza. Mungu atubariki sisi wote.
Amen.
Mungu awabariki kuona mlikuya. Inaonekana mko na kiu ya Mungu sana, na Mungu atuongezee zaidi na zaidi ili kazi yake endelee kuendelea kuavance.
Amen.
Tutaomba sie wote kufuatana na jinsi Mungu alituongoza. Amen.
Nguvu ya kusamehe,
Ni kwa neema ndio tunakuwa, ni kwa neema
ninakulomba nipatie zile nguvu, nipatie kuresiste maovu Ibilisi, lete na menace.
nao hatuwezi weza, bila wewe siwezi weza. Ndio maana nahitaji uniwezeshe, unipatie nguvu, unipatie uwezo ya kuweza kuishi maisha ya kupendeza, unipatie nguvu, unisaidie juu ninaweza kuondosha kutokusamehe kwangu ndani kote, unipatie kuweza kusamehe wenzangu wewe walikosea, kwa sababu unatuonyesha kama tusamehe na wewe utatusamehe.
Baba, ninakulomba nisaidie nisikumbate pepo ya Satani anayenionyesha kwamba Mungu wangu anapenda chuki, lakini pale Kalvari ulipopatiwa, ulidharauliwa, ulipokemea, na ulisema katika vidonda vyake mpate uponyaji. Ni kweli Seigneur, ninakusihi nisaidie kuishi ile maisha, niishi nitakavyoishi.
Tuwezeshe, imejaa tupatie nguvu ya kuishi maisha ya kupendeza. Tukiwa tunapita tukuwe chumvi, tunuke harufu yako, tunuke harufu yako, ututakase kiroho na kimwili, takasa watoto wako, funga na wenyewe kuya na wakumbuke unahitaji kimwili, ujali zako.
O Mungu wangu, ninalomba kwako nipatie nguvu ya kupendeza zaidi na zaidi, na ufukuze giza ndani yangu, unipatie wema, unijaze Roho wako Mtakatifu, unipatie kutafuta wakati ungali unapatikana.
Tunakushukuru kwa yote, sifa na shukrani. Endelea kufariji mioyo ambao binti zako, mioyo ya wenyewe walipoteza wao baba na wengine, uendelee kutufariji, uendelee kutupatia nguvu za kufariji kweli.
Siku zinaisha, unakaribia kuja uchukua bibi harusi, na utabeba bibi harusi leo. Na vile Frère Branham alikuwa akisema mahubiri yake, na nangoja kapitena wangu wakati atakuja, atanifikisha pale mbinguni, nitakuwa na bie mkono yangu
Asante Yesu Kristo, asante Baba, asante kwa kuwa wewe ndio Mungu wetu, wewe unatufariji, unatupatia nguvu ya kupigana, ya kuendelea mbele mbele. Asante Baba, hakuna chenye kitaweza tutenga na upendo wako.
Kapitena, hakuna mwingine, ni wewe peke yako Seigneur.
Seigneur, sifa
Mimi nakulomba nitayarishe wakati unakuya unikute niko
jina la Yesu Kristo, amen.
Shukuru Baba kwa mwema. Asante kwa kulianza nasi umemaliza nasi.
Amen.
Tunakushukuru Baba, wakati tuko mwa hali ya hivi Seigneur nye mwenye alikuwa anatuongoza ametuweka. Mimi tunaamini wewe unatuongoza wayulu sana, wewe ndio pastor wa kweli.
Amen.
Endelea kufariji mioyo ya kila ndugu na dada, siri tu wenyewe wamepoteza. Kwa sababu wewe ndio baba wa kweli, mbona unafarijia?
Amen.
Wakati neno yake natuambia hiki natufarijia Seigneur. Wewe ndio mfariji wa kweli, wanadamu hawezi fariji, mimi wewe ndio wa kweli. Ufariji kila mioyo, haiko sie tu. Kuna wengine walipoteza bakwabo na uwakumbuke na uwapatie nguvu Baba.
Amen.
Amen.
Tumesikia neno lako, utupatie kuendelea mbele, tuweze kuitii, patie vraiment nguvu ya kusamehe.
Amen.
Maana tukosea, utupatie kuweza kusamehe, kwa sababu masamaha inatoka kwako.
Amen.
Tusaidie tusikuwe na kitu kwa roho zetu. Acha roho zetu zikuwe free, kwa sababu roho zetu ni nyumba yako Baba. Unatulomba tuzitunze.
Amen.
Acha basi kote kwa tutapita tunuke harufu yako. Ginzi mtu anajipakala parfait, batu wanasikia alijipakala parfait.
Amen.
Na si acha Baba kote tutapita, beba atakuwa tutembelea, beba atakuwa benyi bate tutezi kuwa encounter nabo kukutanana, bakutane tuko tunanuka Yesu Kristo
Ndiyo.
Amen.
Amen.
kupitia maisha yetu. Basi amani na salama Baba ikuwe nasi. Beni wagonjwa mahali yote Baba, kupitia hii neno uwaponye mjina Yesu Kristo. Baba ikuwe sans effet.
Amen.
Mwovu shetani apatwe na haya, tunamblokia njia zake zote, mahali yote kwa tezipitia tunamblokia, tunapafunga.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo iende juu ya watoto yako kote kwa watakuwa, ukeshi juu yao kote wakati wanalala Baba, keshi juu yao.
Amen. Amen.
Tunabloke ma esprit satanique zote.
Amen.
Amen.
Shindwe kwa jina.
Merci Seigneur, kwa sababu kwa Mungu wetu, kwa sababu ni katika damu ndio tunashinda. Basi Seigneur, ubariki taifa yako wakati wataenda uende na wakati watakuwa wawili wewe watatu Seigneur.
Amen.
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 Tunajiacha mkononi mwako na wenyewe wakuya na wakumbuke. Sifa na shangwe na shukrani zikurudilie katika jina lako Yesu Kristo.
Amen.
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 Tunamaliza. Mungu awabariki.
Amen.
Vraiment tumerudia kusaya bien. Basi kesho kama Mungu anapenda, Mungu anapenda kama kesho tutakusanyika tena. Kama kawaida. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mtaenda na Yesu Kristo. Maranatha.
Amen.
Damu ya Yesu